Mtoto Yusra Hassani ambaye alikuwa na umri wa miaka 11 aliyejinyonga kwa kutumia kanga na kufariki dunia. Mama yake aibuka na mazito na kusema kuwa haamini kama mwanaye alifanya tukio hilo akiwa na akili timamu na kulihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Mama mzazi wa Yusra wa mtoto Yusra Hassani aliyekuwa na umri wa miaka 11, mkazi wa Nyengendi mkoani Lindi, aliyefariki kwa kujinyonga, ameeleza kuhusu kifo cha mtoto huyo huku akikihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Fatuma Salum, mama wa marehemu, amesema kifo cha mwanaye hakikuwa cha kawaida, kwani anamfahamu kwa namna alivyomlea na si rahisi kwake kuchukua maamuzi magumu kama hayo. Mama yake mzazi anaeleza kuwa sielewi mnaponiambia mwanangu amejinyonga, hakuwa na hasira na hata alipokosea nilikuwa nikimwadhibu, lakini hakuwahi kufanya kitu kama hiki. Fatuma Salum, mama mzazi wa Yusra, alieleza kwa uchungu. Aidha, bibi wa mtoto huyo ameeleza hali ya mtoto huyo kabla ya kifo chake. Siku moja kabla hajafariki alikuwa anaumwa tumbo. Alisema anasikia kitu kinatoka juu na kudondoka chini. Habiba Nandoli, bibi wa mtoto Yusra aliyejinyonga Nyengendi, Lindi. Lakini hata hivyo, kwa mila na desturi za watu wa mkoa wa kusini mwa Tanzania, kutoridhishwa na msiba wa marehemu kwa kufanya 40 ni kigezo kimojawapo kuwa familia haijaridhika na namna ndugu yao alivyo fariki, ambapo familia hiyo haijapanga kuhitimisha kwa kufanya shughuli hiyo ya 40. Binti huyo ikumbukwe alikuwa akisoma darasa la pili. Inaeleza kuwa tarehe 17 ya mwezi wa 5 alishindwa kwenda shule kwa kigezo kuwa anaumwa, ambapo alifanya kazi nyumbani na kufua nguo zake, ambapo muda wa saa 5 alijinyonga kwa kutumia nguo na kufariki dunia papo hapo. Hilo ni tukio ambalo limetokea huko mkoani Lindi. Mtoto huyo mwenye aliyekuwa na umri wa miaka 11 kwa jina ambalo alikuwa anafahamika kama Yusra Hassani aliyejinyonga kwa kutumia nguo na kufariki dunia, lakini mama yake hakubaliani na kifo hicho na kukipelekea kifo hicho kukishirikisha na imani za kishirikina, ambapo familia imegoma kabisa hata kufanya 40 kwa kuamini kabisa aliyekufa sio mwanawe. Dunia ina mambo mengi sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hali kama hiyo binadamu wanakuwa na fikra ndogo kidogo. Kuna haja serikali kukaa na kuongea na wananchi, kuongea na watu kutoka mikoa mbalimbali. Kuna watu ambao wanakuwa hawaamini kabisa kuwa tukio la kifo linaweza ikatokea by any means, yani vyovyote vinaweza ikatokea, lakini bado mtu anashindwa kuamini kuwa kifo kimeumbwa na kifo kipo kwa wote, yani kila mmoja, kila nafsi lazima ionje umauti. Lazima ufike mahala tukubali kuwa huyu mtu amefariki na tumpumzishe tu kwa amani. Roho ya marehemu, Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Mtoto Yusra Hassani apumzike kwa amani. Mungu ibariki Tanzania. Bye bye.